Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya kipindi hiki cha Kwaresma, ambapo leo tutatafakari juu ya Jumatano ya Majivu. Kwa nini kipindi cha Kwaresma katika Jumatano hii ya Majivu tunapaka majivu? Historia yake ni nini? Na pia kwa nini hayo majivu tunapaka katika paji la uso na kwa nini tusingepaka miguuni? Na maswali mengine mengi ambayo mpendwa mtazamaji umekuwa ukijiuliza. Leo karibu usikie tafakari hii ya Jumatano ya Majivu. Jumatano ya Majivu inaanzisha kipindi maalum cha Kwaresma ambacho kilele chake huwa kinakuwa ni ile sikukuu ya Pasaka, ambapo tunafanya sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku ambapo huwa kunakuwa na misa asubuhi, na katika misa hiyo waumini watapakwa majivu, na pia kunakuwa kuna misa jioni. Waumini ndani ya misa hiyo huwa wanapakwa majivu katika paji la uso, na kuna maneno wanaambiwa, tutayasikia baadaye. Historia. Kwa nini katika hiyo siku ya Jumatano tunapaka majivu? Au kwa nini tupake majivu? Kwa nini tusipake unga? Au kwa nini tusijipake matope, ishara ya toba? Historia yake ni nini? Katika Agano la Kale, katika vitabu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia, hasa kitabu cha Esta, kinaanza kuzungumza. Kitabu cha Esta sura ya 4 aya ya 4 kinaanza kuonyesha kwamba majivu ambayo mwanadamu alikuwa anajipaka ilikuwa ni ishara ya maombolezo, ilikuwa ni ishara ya maombolezo, ilikuwa ni ishara ya vifo na toba. Katika kitabu cha Esta, Mordekai alivaa nguo za magunia na majivu aliposikia taarifa mbaya kuwa mfalme wa Uajemi alikuwa na mpango wa kuweza kuangamiza Wayahudi wote. Na Mordekai akaamua kufanya toba, ishara ya kufanya maombolezo kwa Mwenyezi Mungu wasije wakauawa, ishara kwamba hawa wana wa Israeli ambao ni Wayahudi waepukane na kifo. Alifanya hayo kwa kujipaka majivu. Haishii hapo hapo. Katika kitabu cha Ayubu, yule ndugu aliyepata mateso makubwa sana kwa sababu ya uaminifu wake kwa Mwenyezi Mungu, alipokuwa amefanya toba kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, alivaa magunia na akajipaka majivu. Habari hizi tunazipata katika kitabu cha Ayubu sura 42 aya 6. Haitoshi tu hapo, habari za majivu zipo katika kitabu cha Danieli. Katika mahubiri yake kwa wana wa Israeli ambao walikuwa wamefanya uasi kwa Mwenyezi Mungu, alipokuwa anawaambia kwamba wamrudie Mwenyezi Mungu, waache uasi, wamgeukie Mungu kwa kuomba kwa bidii na kufunga, aliwaamuru kwamba fanyeni toba ya kweli, mvae magunia na majivu. Tunaipata hii katika Danieli sura ya 9 aya ya 3. Habari za majivu tunazipata pia katika habari za Nabii Yona. Huyu Nabii Yona baada ya kukubali kwenda Ninawi kuwahubiria watu wa Ninawi juu ya dhambi zao, watu wa Ninawi walipokubali kutii na kuongoka, mji wote kuanzia mdogo hadi mkubwa walivaa magunia na wakakaa kwenye majivu. Tunapata habari hii katika kitabu cha Yona sura ya 3 aya 5 hadi 6.
Yesu mwenyewe katika Agano Jipya juu ya habari za majivu, alipokuwa anatoa maonyo juu ya miji ya Tiro na Sidoni, aliwakumbusha juu ya watu wa kale walivyofanya toba zao kwa kina, walipovaa manguo magunia na kujipaka majivu, ishara ya toba. Katika Agano Jipya, hasa cha ndugu zetu wale Wakristo wa kwanza walipokuwa wameanza kuipokea imani, walichukua baadhi ya mambo haya ya majivu ya kupaka kwamba ishara ya maombolezo, wakaingiza katika taratibu zao za ibada na namna gani kuweza kuishi Ukristo. Mtu aliyekuwa ametenda dhambi za uasi, akaliasi kanisa, akafanya mambo makubwa ya ajabu, ilikuwa kwamba ili apate kutubu alikuwa lazima avae magunia na kujipaka majivu, kwamba ishara ya toba, kwamba amemrudia Mwenyezi Mungu, ameacha uasi. Hakupaswa kabisa kuvaa mavazi ya shangwe au kufanya shangwe yote ile, alivaa magunia. Mtu aliyekuwa ni muasi wa dini, ishara kwamba anamrudia Mwenyezi Mungu, alivaa magunia hayo na kujipaka majivu, ishara ya toba. Na baadaye pia makuhani walipokuwa wanawafanyia watu ibada ya kitubio cha hadhara, wale makuhani walifanya ishara ya kuwanyunyizia watu majivu katika vichwa vyao, ishara kwamba ya toba. Katika karne ya 8, wale waliokuwa wanakaribia kufa, yani wagonjwa, walilazwa kwenye magunia na juu ya majivu. Ilikuwa ni ishara kwamba wanatoka duniani hapa, wanaelekea katika mahali ambapo nafsi zote huwa zinaenda, hasa kwa sababu miili yao hii ni mavumbi na itarudi mavumbini. Kwa hiyo walipaswa kuweza kulala katika hayo magunia na majivu. Kuhani alikuwa anafika kwa huyo mgonjwa, anambariki na kumnyunyizia maji matakatifu na kusema, kumbuka kwamba wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Miaka ikapita, matumizi ya majivu yalibadilishwa ili kutoka kwa wagonjwa wale waliokuwa wanatenda tu dhambi na watu wengine, wakaleta sasa kwamba majivu yatakuwa yanapakwa mwanzoni kabisa mwa siku hii ya Jumatano katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho tunakuwa tuna mfungo wa siku 40 kuwa ni maandalizi ya Pasaka ambapo tunapelekea kufanya toba. Sasa majivu haya kabla ya kisasa huu, zamani walikuwa wanapakwa kichwani, hasa wanaume. Sasa kwa sababu akina mama, kwa sababu walikuwa wanavaa kilemba, wao ndio walikuwa wanapakwa kwenye paji la uso. Na taratibu hizi mpaka leo bado zinaendelea Italia. Wao huwa wananyunyiziwa majivu kichwani. Lakini mabadiliko yametokea sasa hivi, wengi sana wanapakwa majivu katika paji la uso. Sasa kwa nini tunapakwa majivu katika paji la uso? Kuna sababu mbalimbali zifuatazo ambazo zinatupelekea kuweza kutafakari juu ya haya majivu katika paji la uso. Paji la uso ni sehemu ya kutia muhuri. Watu wa Mungu wote huwa wanawekwa muhuri katika paji la uso. Habari hizi utazipata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 aya 3. Pia utazipata pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 9 aya ya kwanza mpaka ya 4. Habari pia utazipata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya kwanza na ya pili. Paji la uso ni sehemu ambayo jina la mwana wa kondoo wa Mungu huandikwa kwa kila Mkristo. Ufunuo sura ya 14 aya ya kwanza.
Alama katika paji la uso ni nini? Nimesema ya kwanza ni katika paji la uso unawekewa muhuri. Muhuri katika falme, kwa wafalme wa nchi za mashariki ya mbali kabla ya Yesu, muhuri ulitumika kuonyesha umiliki, mamlaka. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye akikupatia kitu ambacho kimewekwa muhuri wake, maana yake tayari yeye anamiliki hicho kitu. Mfano, Farao alipomteua Yusufu kuwa waziri mkuu, alimpatia pete yake ya muhuri ambayo ilikuwa katika mkono wake, na akamfanya sasa, akamweka Yusufu kuweza kuwa juu ya nchi yote ya Misri. Ukisoma katika kitabu cha Danieli, Danieli alipotupwa katika tundu la simba, mfalme alifika pale akaweka muhuri katika lile jiwe lililokuwa limethibitisha kwamba haruhusiwi mtu mwingine kuweza kumtoa Danieli huko. Muhuri hivyo ulikuwa ni ishara ya umiliki, kwamba unamilikiwa. Muhuri ni ishara ya mamlaka, kwamba ni mali ya fulani. Sasa muhuri, katika muhuri ambao ndio ishara katika paji la uso unaowekwa, maana yake inaonyesha kabisa kwamba sisi ni mali ya Mungu. Mwanadamu ni mali ya Mungu. Mwanadamu unamilikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mwanadamu ni mali ya Mwenyezi Mungu, unamilikiwa na Mwenyezi Mungu, hivyo basi mwanadamu ni mtumwa kwa Mwenyezi Mungu, anawekewa chapa. Chapa ile ambayo tunayowekewa katika paji la uso kwamba tutubu, maana yake ni ishara kwamba mimi ninanyenyekea, mimi ambaye ni mali ya Mwenyezi Mungu ninanyenyekea, nimekubali kabisa kwamba ni mdhambi, ninatubu dhambi zangu zote. Na ndio maana katika siku hii ya Jumatano ya Majivu, kanisa linaruhusu watu wote, aweze kuwa mdhambi, sio wewe ni wa haki, lazima uje moja kwa moja upakwe majivu, kwa sababu wewe madamu ni mzima, wewe unamilikiwa na Mwenyezi Mungu, wewe ni mali ya Mwenyezi Mungu, lazima uwekewe ishara kwamba uko chini ya miliki ya Mwenyezi Mungu. Tunawekewa ishara ya msalaba hii kuonyesha kuwa tupo chini ya Yesu Kristo ambaye alikufa pale msalabani kwa ajili yetu sisi na akatununua kwa damu yake ya thamani, na sasa hivi kwamba tuko huru. Ishara ya kupakwa majivu au muhuri huo pia unaonyesha uaminifu. Tunaonyesha kabisa kwamba tutakuwa waaminifu katika kutembea siku 40 za toba na kufanya tathmini kubwa juu ya nafsi zetu kwa Mwenyezi Mungu. Tutakuwa waaminifu katika swala zima kulishika neno lake. Tutakuwa waaminifu katika swala zima kuweza kujitoa sadaka. Ndio maana tunaanza safari hii kwamba ili tufike mwishoni kabisa mwa safari yetu, tunaanza kwa ishara ya msalaba. Ndio maana tunapakwa majivu katika paji. Alama katika paji ilikuwa inaonyesha pia ulinzi. Wenye alama katika paji la uso walikuwa wanalindwa na nguvu ya malaika. Yaani kwamba malaika wa kifo ambaye alikuwa ametumwa kuja kuidhuru nchi na bahari, akiona watu wamewekewa ishara ya msalaba katika paji la uso wao, walikuwa hawauawi. Ni habari tunaipata katika ile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya kwanza. Hivyo basi Mkristo yote ambaye akipakwa majivu katika paji la uso wake, maana yake yuko salama. Sasa haya majivu yanatoka wapi? Majivu haya ambayo tunayopakwa yanatokana na matawi ya mitende ambayo mwaka jana wakati wa Jumapili ile ya matawi, Bwana wetu Yesu Kristo anavyoingia hekalu, anavyoingia Yerusalemu kwa shangwe, tulipokuwa tunamshangilia Hosana Hosana mwana wa Daudi, matawi yalibarikiwa. Sasa yale matawi ambayo yalikuwa yamekusanywa, yalikuwa yamebarikiwa mwaka jana, yanakusanywa, yanachomwa, yanabarikiwa na baadaye ndio tunapakwa. Na kila tunapopakwa yale majivu, kuna maneno yanayotamkwa: mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Na neno jingine nasema kwamba tubuni na kuiamini Injili. Nakutakia Jumatano njema ya majivu.
Na Mwenyezi Mungu akubariki na kulinda kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.